WAFANYIBIASHARA wa miraa nchini wameonya kuwepo kwa makateli wanaodaiwa kufanya kazi kwenye viwanda vya ndege, wakisema kuwa wanazuia kufanya biashara na nchi zingine. Wakiongozwa na Mohamed Aden, wamesema kuwa biashara ya miraa sasa imevurugwa na wauzaji wa bidhaa hiyo wanapunjwa na madalali.
This cartel collects $3.5 a kilo from every miraa that is being transported to Somalia. 3.5 kilo, $3.5 a kilo. They are taking more even than the farmers themselves. We cannot allow that. Enough is enough. You must be exposed. Na mnajulikana. Mnajulikana, mnajulikana mahali mnaishi. You've bought identities in this country and we cannot allow that. Action must be taken.
Kwanza ujue wao hawachukui pesa ya Kenya, they only take dollars. You cannot give, ukiwapatia pesa ya Kenya wewe hauko kazi hapo hivyo. So wamekuja hapo wamesimamisha ndege yetu, ndege yao ile inaenda na miraa, wamewaambia wao ndio watakuwa wanawapatia schedule ambao kwamba wao ndio watapanga fulani ndio anapeleka miraa leo, fulani apeleke miraa leo, na kama hamusikizani na wao unaondolewa kabisa.
Kwa hivyo kitu naomba rais, hawa watoto warudishwe kazi, waendelee kuuza miraa yao nje na isiwe cartel. Ndege ni moja tu inaweza survive. Kwa hiyo airport kubeba miraa.
Sasa hatuwezi nyamaza, tunapeana one week, ultimatum ya one week. Kwa hivyo tutaungana sisi kutoka Meru tuende Tigania, tukuje Imenti, sisi wote tukuje tulete demonstration.